Wakizungumza na runinga ya K24, baadhi ya wazazi walisema kuwa watoto wao wameachwa nyuma sana kimasomo kwa kuwa umaskini unawasonga na hawana umeme wala mitambo ya kusoma kidijitali.
So watoto wangu saa hii hawana elimu. Jioni hawasomi, hata mchana hawasomi. Sisi hatuna nguvu ya kuchukua internet, ya kuchukua zile nini zina internet, simu zina internet. Hatuna pesa.
Huku Magoa tuko na shida sana kwa sababu nyumba zingine hazina stima, hawana redio, hawana simu. Shida huku ya kusoma. Tumekuwa na shida nyingi, tunaomba tu hata kama ni mahali mnaweza tutafutia tusomeange, tutakuwa mmetufanyia vizuri. Magoa, tafadhali sikia tu kilio chetu kama watoto.
Watoto wengi sasa wameanza kupotoka kwa utovu wa nidhamu kwa kukosa la kufanya.
Class 8 wanakosa kufanya mtihani, wanakosa kusoma, wanaanza kwenda kwa miraa, wanachonga, wengine wanavuta bangi. Saa mi kile naomba, hao watu wanauza miraa wachukuliwe hatua, na wale wanauza bangi wachukuliwe hatua.
Sasa baadhi ya wazazi wanapendekeza kuahirishwa kwa mitihani ya kimataifa.
Inaweza juu naona watoto, yani watoto wote hawako level moja. Juu watoto wa maskini hawatasoma, yani hawasomi, hawafanyi revision. So kama mtihani inaweza ahirishwa, inaweza ahirishwa ndio watoto wote wasome vizuri, waje wafanye mtihani wakiwa vizuri.
Huku ulimwengu ukipigana na janga la COVID-19, wazazi kutoka familia zenye mapato ya chini wanaomba Wizara ya Elimu kutafuta njia tofauti za watoto wao kupata masomo. Brenda Mwende, K24 saa 1, kaunti ya Kitui.